Akizungumza na vyombo vya habari mkoani Njombe, Kassinge amesema kuondolewa kwake katika nafasi ya ukuu wa wilaya ya Wanging'ombe kumetokana na yeye kuomba kwenda kufanya shughuli za kisiasa endapo chama chake cha Mapinduzi CCM kitampa ridhaa na wananchi wa Kilwa Kusini wakaridhia yeye kuwatumikia katika nafasi ya ubunge.
Kufanya utumishi katika Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo, kwa hatua ambayo nimefikia na uzoefu ambao nimeupata katika chama, katika serikali, ninaona ni muda mwafaka sasa wa kubadilisha utumishi kutoka utumishi wa kiutendaji moja kwa moja serikalini na hatimaye kwenda sasa kuomba utumishi wa kwenda kuwatumikia wananchi. Na kwa maana hiyo ninakusudia kwenda kuwatumikia wananchi kupitia utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Hatua za mwanzo naenda kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kilwa Kusini ili ikiwezekana na Mungu akipenda akiniwezesha niweze kuwa ni candidate wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kilwa Kusini.
Aidha, Kassinge ametumia fursa hiyo kuwashukuru wakazi wa wilaya ya Wanging'ombe, Chama cha Mapinduzi, vyombo vya habari na Rais Magufuli kwa kumwamini kwa kumpa ridhaa katika nyanja tofauti, kuanzia mtumishi wa kawaida, mkurugenzi mtendaji huko Mafia hadi ukuu wa wilaya, huku akimtakia kila lililo jema mkuu mpya wa wilaya ya Wanging'ombe.
Ilikuwa ni halmashauri ya wilaya ya Mafia. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais pia akaendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe tangu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2016. Kwa hiyo nimeweza kutumikia nafasi hii ya mkuu wa wilaya kwa kipindi chote hicho ambapo sasa ni imefika miaka 4 na siku kama 11 hivi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini, kwa sababu Watanzania wako wengi, lakini na mimi ikawa ni miongoni mwa wachache walioaminiwa na kupewa dhamana hii ambayo mimi kimsingi naona ni heshima kubwa na ni dhamana nzito, kwa sababu ni majukumu ya kuwatumikia wananchi.
Julai 7 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimteua Bwana Lautel Kanoni kuwa mkuu mpya wa wilaya ya Wanging'ombe aliyekuwa akihudumu kama katibu tawala msaidizi anayeshughulikia serikali za mitaa katika mkoa wa Songwe na kuchukua nafasi ya Ally Kassinge. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.